Kama ambao hamjaelewa. Madem zetu wanachukuliwa na wababa, hakuna cha kufanya. Sisi tukichukua wamama, waume zao wanatukatisha, wanatutishia na kutuvamia. Kuzaliwa mwanaume mateso sana. Tutafute hela wakuu. Sijui mmeelewa. Mtesi nipo. Keri nikitaka acha umbea Keri. Subiri, sijui mmeelewa hii message. Kuna sakata linaendelea. Mimi on the spot baada ya kuna mama mnatunza vitu vyenu taratibu, hizi hapa hazipozeshi kabisa. Unaweka kitu chako na kinakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kupooza. Haya, nimepost hizi hapa zinaitwa diffuser au humidifier. Zipo dukani. Wa mama Hamisa, mama Betu. Watesi. Wadansa wazuchu jamani, kwa nafanya tena. Dansa sasa hivi kaachwa, mume yuko busy na mama mzazi. Mume yuko busy na mzazi aliyemzalia Princess. Diamond anapenda sana watoto wa kike. Hizi chupa ziko za aina tofauti tofauti. Kuna hii inakuwa na vikombe vitatu ni shilingi 10,000 na kuna hizi hazina vikombe shilingi 9,000. Hizi chupa hazipozi guys, na ushuhuda nazo 9,000 hizi. Nina ushuhuda nazo kabisa, mwenyewe nazitumia, ndio maana najiamini kukwambia hazipohozi. Zikipoza njoo hapa Mtesi, nikiwa live hapa njoo nitie bakora. Hii ina vikombe vitatu 10,000. Ina vikombe vitatu kama hivi. Unaweza ukamweka baba watoto ambaye unajua wanaume kuna muda anasema mimi si chai nitachelewa, mfungie huku chai, mpe na vikombe kimoja chake kimoja cha rafiki yake, aende akanywe kazini huko. Akawa anapiga story, let store Mtesi, msaada wa portable blender nikastop kwa mwezi nao hai. Let store njoo WhatsApp nishutie video nione ili niweze kusaidia. Jana nimekutana na mteja ananiambia Kari, kibubu hakifunguki. Nikamwambia kibubu nafunguaje? Mimi nimeshafungua nataka kukivunja, nimeshaweka hela nyingi sana. Nikamwambia kibubu usikivunje. Leo asubuhi saa 2 kanipigia simu video call, haya nipigie fungua, anabonyeza password alafu anasubiri eti mlango ufunguke. Nikamwambia no, ukishabonyeza password zungusha hii hapa, sukuma kwa ndani alafu vuta, inafunguka. Akafungua, anaona naona miele inatoka kinamwagika, anasema anafurahi. Nikamwambia sasa mbona sasa ulikuwa unanisumbua unanipressurize? Naambia mimi kibubu akifunguka, nikamwambia akifunguki vipi jamani? Vibubu vinafungua, niambie tu mimi sijui kukitumia nitakueleweka. Alisha. Kitchen rack jamani, hatujaifunga lakini iko kwenye post nilizoposti. Ngoja nikuonyeshe zinavyokuwa kitchen rack. Hapa sina hata bando. Jamani, bando simu yenye bando ni hii moja tu. Leo sijaja na wifi, nateseka vipi? Lakini angalia video zangu nilizoposti my dear. Zina michezo hii ya watoto pia zina nani hiyo kitchen rack jamani, haipo humu kwenye simu hii. Aha. Halo. Jamani, itakuwa labda kwenye simu hii. Tuna froza pia za kutengeneza kahawa. Mmeiona hapa. Tuna ring light. Tuna hivi hapa kwanza. Mmeviona hivi bafuni kwako. Vipange viwili, vipange vitatu. Utalipenda bafu lako. Unakuwa unaweka vitu vyako vidogo vidogo vya bafuni. Kuna watu mnaoga na kipande. Sasa hivi watu wanaogea shower gel. Wana vitu mbalimbali vya kuogea original kutoka Ujerumani. Ni ha? Mimi nimetembea nikayaona. Na kutafutia kitchen rack keli. Unaona? Ipi sijaongelea dawa na tamasha, mnaonaje? Aha, hii hapa jamani kitchen rack ina sehemu tatu za kuwekea vyombo, 1, 2, 3. Unapanga sahani ndogo, unapanga sahani kubwa, unapanga vibakuli, vikombe, kama ni glasi, unaweka vijiko pembeni huku, umeona huku pembeni unaweka vijiko huku unaning'iniza kibao cha jikoni. Inauzwa shilingi 55,000. Jamani hizi kitchen rack nakupa tu siri. Search kitchen rack TikTok, Instagram. Hawauzi chini ya shilingi 75,000 mpaka 115,000. Nimeona mtu anaiuza. Mimi nauza 55,000.
Ni kiboko, zinauzwa bei. Wewe unajua kama una vyombo vyako unaona vimekaa kwenye sehemu ya vieleweki, chukua hii reki, panga vyombo vyako, vinakuwa kwenye mpangilio mzuri, hasa wale wenye chumba kimoja au wale ambao mna makabati ya jikoni. Lakini kila saa unafungua kabati unatoa kijiko, fungua kabati unatoa sahani. Hapana, unatakiwa uwe na hii ambayo inakuwa ina display kwenye mabu pale, ina display, unataka sahani, kijiko kimoja kimoja, hivyo hivyo. Nimelipia. Tina Perry anasema amelipia. Sawa, naomba Tina, naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Ili wanakuja. Hivyo vya bafuni bei gani? Vya bafuni nakupa viwili kwa shilingi 25,000. Hivi hapa. Inakuja na gundi yake strong, na ukiwa unabandika ukiwa huelewi tabi toilet rack hizi hapa. Ukiwa hujui kubandika, wakati wa kubandika, naomba kabla hujaenda kubandika nipigie simu nikuelekeze. Naelekeza hapa kwa faida. Umeona hii gundi? Hii ni gundi, ni kiboko. Hapo ina option za screw wale ambao hamjaweka tiles. Ila kama una tiles kwenye choo chako unatumia hizi gundi. Rack ina sehemu tatu za kuwekea vyombo, 1, 2, 3. Unapanga sahani ndogo, unapanga sahani kubwa, unapanga vibakuli, vikombe, kama ni glasi, unaweka vijiko pembeni huku, umeona huku pembeni unaweka vijiko huku, unaning'iniza kibao cha jikoni. Inauzwa shilingi 55,000. Jamani, hizi kitchen rack nakupa tu siri. Search kitchen rack TikTok, Instagram. Hawauzi chini ya shilingi 75,000 mpaka 115,000. Nimeona mtu anaiuza. Mimi nauza 55,000. Ni kiboko, zinauzwa bei. Wewe unajua kama una vyombo vyako unaona vimekaa kwenye sehemu ya vieleweki, chukua hii reki, panga vyombo vyako, vinakuwa kwenye mpangilio mzuri, hasa wale wenye chumba kimoja au wale ambao mna makabati ya jikoni. Lakini kila saa unafungua kabati unatoa kijiko, fungua kabati unatoa sahani. Hapana, unatakiwa uwe na hii ambayo inakuwa ina display kwenye mabu pale, ina display, unataka sahani, kijiko kimoja kimoja, hivyo hivyo. Nimelipia. Tina Perry anasema amelipia. Sawa, naomba Tina, naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Naomba uje na jina la muamala wako WhatsApp. Ili wanakuja. Hivyo vya bafuni bei gani? Vya bafuni nakupa viwili kwa shilingi 25,000. Hivi hapa. Inakuja na gundi yake strong, na ukiwa unabandika ukiwa huelewi tabi toilet rack hizi hapa. Ukiwa hujui kubandika, wakati wa kubandika, naomba kabla hujaenda kubandika nipigie simu nikuelekeze. Naelekeza hapa kwa faida. Umeona hii gundi? Hii ni gundi, ni kiboko. Hapo ina option za screw wale ambao hamjaweka tiles. Ila kama una tiles kwenye choo chako unatumia hizi gundi. Anafurahia, nikamwambia sasa, mbona sasa ulikuwa unanisumbua, unanipressurize. Naambia mimi kibubu akifunguka, kaambia akifunguki vipi jamani? Vibubu vinafungua, niambie tu mimi sijui kukitumia nitakueleweka. Alisha. Kitchen rack jamani, hatujaifunga lakini iko kwenye post nilizoposti. Ngoja nikuonyeshe zinavyokuwa kitchen rack. Hapa sina hata bando. Jamani, bando simu yenye bando ni hii moja tu. Leo sijaja na wifi, nateseka vipi? Lakini angalia video zangu nilizoposti my dear. Zina michezo hii ya watoto pia zina nani hiyo kitchen rack jamani, haipo humu kwenye simu hii. Aha. Halo. Jamani, takuwa labda kwenye simu hii. Tuna froza pia za kutengeneza kahawa. Mmeiona hapa. Tuna ring light. Tuna hivi hapa kwanza. Mmeviona hivi bafuni kwako. Vipange viwili, vipange vitatu. Utalipenda bafu lako. Unakuwa unaweka vitu vyako vidogo vidogo vya bafuni. Kuna watu mnaoga na kipande. Sasa hivi watu wanaogea shower gel. Wana vitu mbalimbali vya kuogea original kutoka Ujerumani. Ni ha, mimi nimetembea nikayaona. Na kutafutia kitchen rack kile. Unaona? Hivi sijaongelea dawa ya tamasha, mnaonaje? Aha, hii hapa jamani.